Serikali isitufungefunge makanisa. Mbona Katoliki wafungage jamani? Mnatudhalilisha. Mbona mfunge Katoliki? Tumesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunga makanisa yao? Kina Bangoza sijui wanasema maneno makali, mbona mfungi? Mimi sitetei mambo ya Gwajima, wenyewe wanajuana na masisimu yao huko. Lakini kufunga funga makanisa si jambo zuri. Sasa kufunga kanisa Jumapili watoto wakasali wapi Sunday school? Wamekosa nini? Wewe dina MZEE wa UPAKO. Mbenye endeni kusali, MZEE wa UPAKO tunamhitaji. Watoto wa Sunday school, maana kanisa taasisi. Watoto wa Sunday school wamekosa nini? Wale watu wanaimba kanisani wamekosa nini? Kwa nini utawanye kondoo? Waache huyu MZEE wa UPAKO tunamhitaji. Nyie endeni kusali, kile huyu tunamhitaji. Unafungaje kanisa? Unawekaje upinde kanisani tusali? Wewe una akili timamu? Wewe una akili kweli? Ukisikia wewe kama ndio mkuu wa majeshi au sio IGP, kanisa lako limefungwa hivyo, utasikiaje moyo? Tumeenda pale kanisa Katoliki tumefunga, msiingie Katoliki wote hapo. Vile ambavyo mnawavumilia Katoliki wakiwatukana, sina mwavumilie vipi? Sio mnaonyesha udini, sina wavumilia.
Hawa watu wakiwa watu wabaya, hawa watu wakibadilika kuanza kuchochea watu ubaya, tayari tunaongeza kundi la vibaka, kundi la wezi, kundi la wanywa madawa kulevya, kundi la kila aina ya watu wabaya wanaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kupitia mtu mmoja imesababisha hawa watu wote wapotee, wajikute wanaonekana kuwa wabaya. Sasa ni vizuri tu kwamba wale waliofunga kanisa wangeiweza kumtafuta Gwajima kwamba sasa tunakutafuta wewe, unatakiwa kuwa hapa. Tena ingekuwa tu sile upatikanaji wa Gwajima ulikuwa tu ni mwepesi tu, nilikuwa tu ni wa kunyamaza kimya, ni kumshika tu kirahisi tu. Mnaenda kanisani kuabudu, mnamwacha na nani, basi unamwambia tuongozane kwenda kituo cha polisi. Ninafikiri hapo ilikuwa ni jambo tu dogo kuliko kuafekti mpaka watoto, kuafekti kina mama, kina baba. Kuna wengine ambao wanajifunza ili kusudi wapate kuwa wachungaji, walikuwepo pale kwa Gwajima. Kwa hiyo unapochukua jukumu la kufungia kanisa ni kama unakomoa hata raia ambao wasiokuwa na makosa. Yaani unajikuta unawaingiza watu kwenye hatia kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ambalo kwako unalitafsiri kuwa kama kosa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sioni kabisa mantiki ya kufunga kanisa la Gwajima kwa sababu yeye amekosea kwa mujibu wa sheria. Kwa amekosea Gwajima kama kiongozi wa kanisa, lakini hajakosea kanisa zima. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haki hapo imetendeka. Sioni kama kuna haki imetendeka. Waachieni watu. Ndio maana kuna mchungaji msaidizi, kuna mzee wa kanisa, kuna wana maombi, kuna stage za unani hivyo. Ndio maana kwamba kuna kuwepo na rais, alafu kuna kuwepo na waziri na waziri mkuu, kuna wabunge. Kwa hiyo haiwezekani kwamba rais akikosea kwamba ina maana sasa hata mawaziri nao inatakiwa kuwakamata, kuwaingiza kwenye ajenda za rais amekosea. Hapana, hatupaswi kutafsiri hivyo. Mtu mmoja akikosea anatakiwa adhibiwe mtu mmoja, hatakiwi kujumlishwa na mtu mwingine, kwa sababu kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, atabeba msalaba wake mwenyewe. Kama Gwajima alikuwa anaonekana na makosa na dosari na changamoto za kiserikali huko, ilikuwa inatakiwa watu hawa watu wapewe nafasi zao, wapewe nafasi, uhuru wa kuabudu, haki ya kuabudu, kuliko kwenda kuwafungia kanisa pale na kuwawekea utepe pale. Waende wapi hawa watu? Waende wapi? Imani zao zimejengwa katika hapo. Na hawa watu walioko pale sio wezi, sio vibaka, wanaenda katika kuomba. Na ndio maana pale kuna wazee wa kanisa, ina maana kuna wachungaji wasaidizi wangeweza kusaidia kuendeleza ibada pale. Basi huyu sasa mnamshikilia, anakuwa sasa mnachukua ile hatua ya kwamba hivi. Lakini kufunga kanisa hii sio haki, sio haki kabisa kufunga kanisa. Kwa mfano sasa uchukue hatua, Uchukue hatua kanisa la Roman Catholic Ulifungie kanisa la Roman Catholic. Hivi hii inakuwaje? Kwa nini sasa Roman Catholic haifungiwi? Kwa sababu hii ni taasisi pia. Ukifungia umefungia, yaani unaifungiaje Roman Catholic? Sasa hapo ndipo kuna kuwepo na ubaguzi wa kidini. Ni kama mifumo kutengeneza udini, chachu ya mambo ya kidini yanakuwepo. Kwa hiyo mimi nawasihi serikali kwenye hiki kitu ni kama kinatengeneza ubaguzi, kinatengeneza ubaguzi wa kidini. Kwa sababu kuna vitu, kuna speeches zinatokea huko, kuna barua zinaleta, kuna matamko yanatoka kwenye Roman kule RC wanatoa tamko zile ambazo kwamba mwachieni Lissu sijui na nini, hana makosa, mara moja bila masharti. Hebu niambieni kama hizo kauli hazikutakiwa kuchukuliwa hatua ya kufungiwa. Kwa nini Gwajima aweze kuchukuliwa hatua mpaka kuafekti watu wengine kwa sababu ametamka kauli fulani ambazo zimekizana kiserikali, na wakati kuna kauli zingine ambazo pia vile vile kwenye Roman Catholic pia nazo zimetamkika? Kwa nini hawa wakufungiwa? Au KKT au Moravian, kuna kauli zimetoka, lakini hawa kwa nini hawakuchukuliwa hatua ya kufungiwa makanisa? Maana yake kwa huyu Gwajima ameonewa. Kwa nini sasa huyu iwe huyu? Labda ingekuwa tu labda kuchambua kila kauli, kuchambua kila kauli, kila kanisa lingefungwa au kila msikiti ungefungwa. Kwa hiyo mimi ninafikiri wachieni watu uhuru wa kuabudu, haki ya kuabudu. Kanisa lile kuna watu imani zao ziko pale. Haki ya kuabudu iko wapi? Haki ya kuabudu inachukuliwa na mtu mmoja. Mimi nawasihi na kuwaomba sana serikali katika hili. Hili linatengeneza mpasuko wa kidini, linatengeneza udini, kwamba watu wenye makanisa binafsi na taasisi binafsi wanaweza kukamatiwa na kufutiwa makanisa usajili. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa watumishi wa Mungu, nimshukuru mzee wa upako, na yeye ameendelea kulikemea hili. Nimeona amelikemea hili kwamba kufunga kanisa sio jambo jema, sio haki, ni makosa kabisa mbele za Mungu na kwenye haki za kibinadamu, kwa sababu kanisa sio la mtu mmoja. Kanisa ni taasisi, kanisa ni mjumuiko wa watu wote. Ni watu ambao wamechanga, wamefanya hivi, wamejitoa fedha zao, wamefanya kutengeneza, kujenga jengo ili wakaabudu pale. Lakini tu miongoni mwa watu, mwamuzi mmoja anafika hatua anasema funga hili kanisa, hakuna kuja hata mtu mmoja. Hii ni vita ambayo si ya kawaida. Ikiumuka hii vita ni kubwa. Unajua hakuna kitu ambacho kinakuwepo kiimani kama vita ya imani ni mbaya mno. Maanake hapa kinatengenezwa kitu kama mbona huyu anatufanyia hivi, mbona hiki kinafanyika hivi. Kwa hiyo kuna watu mioyo yao inaumia kwamba kama ni haki tungefanyiwa wote hivi. Sasa huyu mbona amesema kama mimi na huyu amesema kama mimi, kwa nini mimi wanifungie? Kwa hiyo mimi nasema na kushauri kwa serikali yangu, kwa hiki sio sawa, hii sio haki kufunga kanisa la Gwajima. Maana yake ingekuwa ni haki, ni sawa kufunga kanisa la Gwajima, maana yake hata RC wangefungiwa. Kuna barua ngapi, waraka ngapi zimetumwa kwa serikali kwa mwachieni mara moja, sijui nani nani Lissu hajafanya nini, hana hatia, hana sijui na nini, mwachieni pasipokuwa na sharti lolote. Angalia hizo kauli zenye mamlaka zinazoshirikiza tena zinasema serikali wachieni, hana hatia, lakini hajafungiwa, hajafutiwa nini, hawajafungiwa kanisa. Kwa hiyo kama kuna haki katika taifa, basi kuende usawa, kwamba na kama hakuna udini katika kanisa katika taifa la Tanzania, basi kuwepo na usawa. Isiwe huyu akinena hivi anapata shida, huyu akinena yale yale yenye kufanana hayo hayo, sawa sawa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu viongozi wa serikali mliangalie kwa mara kadhaa, mliangalie kwa mara kadhaa vizuri. Lakini pia kitendo kile cha hawa wanyonge, watu wa hali ya chini ambao watu wa hali ya chini, unajua Kisaikolojia unaweza ukawa kama unataka kulitatua tatizo. Waga nasema hii kauli sana mara kwa mara. Ukiwa kama kiongozi ni vizuri kujua mbinu gani ya kulitatua tatizo. Unaweza ukasema hii nataka kuitatua tatizo. Sasa katika kulitatua tatizo ukajikuta unaongeza tatizo. Kwa mfano kile kitendo cha kwenda kuvamia pale usiku saa 5, halafu kuna watu wametangaziwa maombi. Ujue hapo wewe kwanza umewashambulia kisaikolojia ikiwa kama kiongozi. Kwa hiyo hawa watu umewashambulia kisaikolojia, na nyakati hizi za mwisho watu wana uwezo mdogo wa kucontrol hisia, ile miemko. Wanatoka kwenye kiroho, kwenye maombi, wanakuwa katika mfumo wa kishetani, wanavaliwa na nguvu za giza hapo. Sasa kwa sababu wewe umeenda kuwa-attack kutokana na taharuki iliyopo, unaenda saa 5 unafika pale, unazingira, una mabunduki, una nini, afu kwa wananchi wa kawaida hawa wakireact kivyovyote vile kutokana na taharuki iliyopo kwenye masikio yao, kivyovyote vile walikuwa wana haki ya kureact. Sasa ukiwa kama kiongozi ambaye umefika pale ukiwa na bunduki, tena ni kanisani, ni kiibada, ukashangaa wamereact wale waliokuwepo pale, sio kosa lao, bali ni kosa lako, kwa sababu umesababisha wewe mihemko ile ambayo hawakutarajia. Sasa ni jambo baya sana kwamba umeenda kuleta taharuki wewe mwenyewe, halafu huyo mtu ambaye umemshtua amekonfusika kwenye akili yake kama binadamu, ameingia kwenye panic kama mwanadamu, halafu mkamate kwamba una makosa, twende nikupeleke polisi. Hii ni haki kweli? Unajua sio haki. Hii sio haki, kwa sababu ilikuwa inahitajika kujua kisaikolojia, kwa sababu ukiwa kama kiongozi lazima ujue hivi nikienda hivi kisaikolojia vipi. Cha kwanza hapo ni kanisani. Pili, kulikuwa na maombi, watu wanaenda wanaomba. Tatu, umeingia pale wewe una mabunduki, una defender, umezingira pale. Kwa hiyo ile ni taharuki, imefika pale ni taharuki, ni kama uvamizi kwao, ni kama umewashambulia, umewapa shambulizi, umewasurprise. Kwa hiyo kibinadamu lazima kutokee tu ile ubinadamu, ile hofu na kuamua kureact, kujitetea. Hata kama ni mcha Mungu, kuna seli za mwili, kuna wale askari wa kujitetea, kureact, ubinadamu unaingia kwamba hawa vipi, umekuwaje saa 5 kanisani, mabunduki na nini, hapa tunafanyiwa hivi. Kwa hiyo wale waliokuwepo pale waumini kuwabeba na kuwapeleka ndani, na nimeona pale wameachiwa kwa dhamana. Angalia kitu kama hiki, kisaikolojia ilikuwa kwamba hawa viongozi hawa waliowakamata ndio wamesababisha wakawa kwenye reaction ile, kwa sababu ilikuwa kama sasa wanajitetea kutokana na unakuta labda ile hali ile taharuki inayoendelea, utekaji, sijui nini na kitu kama kile, wanakuja wengine wamevaa nguo za kipolisi, wengine wametumia defender, na ile taharuki iliyokuwepo sasa hapo kuhusiana na lile kanisa, na wanaomba kwa ajili ya taifa. Hayo mawazo ilikuwa lazima yatokee, walikuwa lazima watokee watu ambao wangeinuka kuwa binadamu, waweze kureact kibinadamu. Sasa mimi sikuona kama kuna haki ama kuna usawa, kuna umuhimu wa kuwakamata hawa watu na kwenda kuwapeleka ndani. Hebu imagine kama, yani, itafakari iweke kwenye akili yako. Ilikuwa haistahili kabisa. Mfano, umenikuta nyumbani kwangu ambapo niko huru siku zote, kwa sababu wewe ni bosi wangu, wewe ni bosi wangu, umenikuta nyumbani kwangu. Umenikuta nyumbani kwangu kwa sababu ni bosi wangu, unakuja hapo ukiwa na barua, na hiyo barua unahitaji niijibu hapo hapo kwa muda huo huo bila kujiandaa, hapo hapo kwa lazima. Barua ambayo umeileta pale yenye mashtaka zingine kwa lazima, kwa sababu ni bosi wangu. Maanake umekuja nyumbani kwangu, utakiwi kuniletea jeuri, nitaliati hata kama ni mcha Mungu. Kwa sababu Biblia inasema uwe mpole kiasi, mkali kiasi, kila jambo liwe na kiasi. Nitaliati.
Kwa hiyo ni kosa sana kumwingilia mtu nyumbani kwake halafu mwambie twende polisi. Una makosa wewe. Hii naona haiko sawa. Yaani hii haiko sawa popote pale mnapozungumza haiko sawa. Kuwabeba wale watu waliokuwepo pale. Walikuwa na makosa gani sasa? Kwa sababu ukiwa kama sasa kiongozi ama askari, ulikuwa uwe na moyo mpana wa kusema okay, kwa kuwa kumetokea hili, tumemtafuta huyu ambaye aliyepo pale sasa, hawa hata kama ni kusema kwamba unataka tuwatie adabu, ilikuwa ni labda muwaweke tu kwenye defender, mshikisha waweka kuwafikisha kule mbele, hamwapeleki ndani. Sasa msikamilishe tendo, kwa sababu kama labda walireact wakataka kuanza kujitetea sijui na nini na nini, kuonyesha mambo mabaya, maana yake hapo kilikuwa kinatakiwa sasa hapo muachie njiani, endeleeni na kazi zenu. Watu walikuwa wameenda ibadani, maskini wa watu walikuwa wameenda kwenda kuomba, walikuwa wameenda kumlilia Mungu wao, wamejitoa kanisani pale, walikuwepo pale. Okay, tuseme tu kwamba labda walijitokeza watu ambao sio watu wa imani, sio wacha Mungu, lakini kiupelelezi inaonyesha kwamba wote waliokuwepo pale wamewekwa ndani kule ni washirika. Na inavyosemekana, ndio maana nakwambia miongoni mwa mchungaji msaidizi amefariki kwa sababu ya mshtuko ule, ile taharuki. Hebu imagine kwamba kuna miongoni mwa mtu ambaye ni mchungaji msaidizi mwanamke pale kwa Gwajima, ile taharuki ya polisi pale kuzingira pale, kutokana na upendo wa imani pale ambapo anajua hapa ndio sehemu yangu ya kimbilio. Yule mama wa watu ameugua ghafla na mwisho wa siku imepelekea amefariki. Amefariki. Kwa nini taharuki? Kosa liko kwa nani? Huyu mtu na familia yake ikijua huyu sababu chanzo hizi ameshtuka taharuki, mmetengeneza uadui kisaikolojia bila kujua. Ni vizuri kutafuta kuwa na amani na watu kuliko katika hiyo hali. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwanza kwa mzee Upako, na yeye ameliona hili, amekemea, na viongozi wengine wa dini ambao wanaendelea kusema ufungaji wa makanisa kwa njia hii sio vizuri. Ni vizuri mtu muite, tunakufungia hii, ni kijana wako, muite. Unajua serikali ni kijana, wale ni vijana wako. Hutaki kutumia nguvu, unatakiwa kutumia tu kawaida. Muite tu, mwambie njoo. Akili nzuri sana, si yuko ndani yako. Hutakiwi njoo nitakupiga. Unajua hata mtoto mdogo, hata kama ni mwanao, kila siku ukiwa unamwambia kwa ukali, siku moja atakuvimbia. Mimi tu nipongeze serikali, lakini kwa hili niseme tu kwamba sio haki. Na kile kitendo cha kuwachukua hao walio react wakiwa kanisani na ni washirika walikuwa wameenda kwenye maombi, kile kitendo cha kureact ni makosa ya wale askari walioenda pale kuwakamata ama kwenda katika kuzingira na defender na bunduki kanisani. Unajua hili jambo ni hatari sana. Kanisani mnafika na mabunduki. Ah, jamani, kweli. Haya bana. Nichukue nafasi kusema tu Mungu akubariki. Kama serikali yangu mtaweza kupata hii clip yangu hii, neno hili, basi mkumbuke kwamba kanisa sio vizuri kulifungia. Asante sana.